Malezi yanaanzia mbali sana katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwanza kabisa, malezi yanaanzia katika mtu kukosea kuchagua mke au binti kukosea kuchagua mume. Hapo ndo malezi yanaanza. Ukikosea steji hii katika maisha, umeshaharibu malezi ya watoto wako kabla hujawazaa. Ukimchagua mwenza kwa fikra zako, ukaacha kufuata mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo hatua ya malezi inaanzia katika swala la ndoa. Kuna kisa hapa ambacho kilimtokea mtu mmoja, alikwenda kumshtakia kuhusiana na tabia mbaya ya mtoto wake, kwamba ya Amira almu'minin, mtoto wangu anisikilizi. Akaorodhesha matatizo mengi sana mpaka yakamkera Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar akamwita yule kijana akamwambia, ya hadha ya ghulam, wewe kijana, hujui haki ya mzazi wako? Mashtaka yote haya ameorodhesha hapa, unayakubali kwamba umeyafanya? Sasa kweli mambo yote aliyosema baba yangu yote nayakubali kwamba ninayafanya. Akasema, lakini Amiri al-Mu'minin, mimi nina swali moja. Je, ni haki tu ya mzazi kwa mtoto wake au mtoto ana haki kwa mzazi wake? Umar ibn Khattab akasema, bali mtoto anayo haki ambaye anatakiwa afanyiwe na wazazi wake. Akamwambia, ni haki gani hizo ambazo mzazi wangu ana wajibu wa kunifanyia mimi? Akamwambia, ya kwanza